J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Mrefu sana NASSORO wa kumuulizia watu kwenye YouTube channel yetu. Sasa NASSORO huyu hapa, na leo tuko makao makubwa na tumebubukia hapa Yanga Afrika. Kama unavyoona uzi wake, miaka 90 ya Young Africans wakiwa wanaadhimisha, ndio uzi ambao amevaa, uzi wa njano. NASSORO vipi?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, baraka tele kufika siku ya leo. Naambia mashabiki zangu, nasikia walikuwa wananiulizia sana wasipate shida, nilikuwa nafanya majukumu ya klabu ya Yanga Afrika. Kwa sababu ujue tunaenda siku ya wananchi. Kama unaenda siku ya wananchi, mimi ni influencer wa Yanga Afrika. Kwa hiyo sisi tunapambana, tunazunguka mitaani kufanya hamasa kusudi tukajaze uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Sawa. Mapokezi yako vipi bwana NASSORO? Na tunaona Young Africans jana mlikuwa pale Mbagala za Kem, na leo bado mnaendelea na hamasa, tiketi zinaendelea kukata.
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu. Tumefanya tamasha limeenda kutikisa Afrika. Kwa sababu tumefanya tamasha, nchi hii haijawahi kufanywa tamasha kama lile. Na tuseme nchi hii tu, tuseme Afrika Mashariki na Kati, haijawahi kufanywa tamasha kama lile. Uingiaji, wanavyokuja viongozi tofauti kabisa, tumekuja kitofauti. Na wategemee utofauti tena kwenda kuona siku ya kilele cha mwananchi, kwa sababu tumekuja kuleta mabadiliko ya haya matamasha. Tumekuja kuleta kusudi watu waje kujua siku baada ya siku Yanga inaenda kubadilisha haya matamasha jinsi ya muonekano isifanane, yaani mwaka jana na mwaka huu isifanane, ndio kitu cha Yanga Afrika tunachoenda kukifanya.
Sawa sawa. NASSORO, kikubwa ambacho kinachoonekana kuelekea siku ya Mwananchi, promotion kubwa ambayo inafanyika ya mchezaji inakuwa inashinikizwa sana kwa Mohamed Doumbia, kwani tumeona Ally Kamwe, tunaona wachambuzi wakiwa wanamuongelea Mohamed Doumbia, Hans Rafael, tunaona kile ambacho anakiandika kila siku ni Mohamed Doumbia, Mohamed Doumbia, ikiwa lakini Yanga kuna wachezaji wengine kama wakina Celestine Kuwa, kuna mchezaji kama Lassine Kouma, lakini imekuwa kwa Doumbia zaidi,
Labda nikwambie kitu kimoja, maana inacheka sana kuniuliza. Ujue wachezaji wote Yanga wamesajili wazuri, ila kuna icon ukitizama unajua hii ni mzuri zaidi. Ujue kuna vitu wanavyo Mohamed Doumbia, watu tulikuwa tunaona vinafanywa Ulaya, sisi tunaangalia kwenye TV.
inafanywa Ulaya,
Sisi tunaangalia kwenye TV. Uzuri wa mwaka huu sio mashabiki wa Yanga peke yake, mpaka mashabiki wa Simba wataenda kupata ladha hii.
sio
Sio mashabiki wa Yanga peke yake, mpaka mashabiki wa Simba wataenda kupata ladha hii.
kwa huyu Mohamed Doumbia.
Kwa hiyo Mohamed Doumbia, sisi watu wengi tulikuwa tunamsifia sana Pacome. Amekuja mtu yule Pacome afadhali. Sisi tunaongea na hao unaona wameongea, watu wamemuona yule mwamba. Mwamba anatema kushoto anafukia kulia. Kuna pasi zinapigwa. Wewe unaweza kusema hii pasi haipigwi huku, ukashangaa sehemu inaenda kupigwa na imefika, wewe huwezi kuamini. Huyo ni Mohamed Doumbia, icon kutoka nje. Sawa. Huyu hajatoka Afrika, anakuja Yanga katoka Ulaya. Hili ni chaguo la Aziz Ki. Sisi tunawaomba mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga Afrika wakakate tiketi. Haya tunayaongea sisi, waende kuyathibitisha wenyewe. Na sisi tunawataka wanachama wa Yanga sio kwenda kumuona Doumbia tu. Tamasha la mwaka jana Yanga ndio ilovunja rekodi. Ilijaza uwanja wa Benjamin William Mkapa na shamba la bibi. Ally Kamwe alikuwepo na kule na watu shamba la bibi. Mwaka huu tunataka kwenda kuvunja rekodi yetu ya mwaka jana. Hii Babu Ali inaenda kutimia. Hii inaenda kutimia. Yanga imejipanga.
Umemsikia jana makamu wa rais Arafat Haji akisema kwamba mnaenda kutoa elimu jinsi ya kujaza uwanja. Nadhani Young Africans ni jadi yenu kujaza uwanja. Kipindi cha nyuma hata mechi za kimataifa Simba Sports Club ndio alikuwa akisifika sana kwenye hiyo issue.
Sisi tunazungumzia sasa hivi. Hatuzungumzii kipindi cha nyuma. Mpaka sasa hivi rekodi bado anayo Yanga Afrika kujaza viwanja viwili. Na hii rekodi tunaenda kuvunja wenyewe. Hautomuona influencer wa Yanga yoyote hapo ndani ya uwanja wa Benjamin William Mkapa wala shamba la bibi. Sisi tunaenda kukaa nje pamoja na mashabiki kuangalia TV. Tumeomba TV zifungwe nje. Kwa sababu tunaenda kujaza, sio tunaenda kujaza uwanja, tunaenda kuweka mafuriko uwanja wa Benjamin William Mkapa. Na hilo swala linawezekana. Uongozi umejipanga idara yote. Sawa. Uongozi kila idara imejipanga. She wangu, sisi hatuendi kuchukua msanii aloimba kwenye vumbi.
Msanii aloimba,
Kwenye vumbi hatuende kumchukua.
kuna wasanii wameimba kwenye vumbi.
Atakuja msanii anaotikisa Afrika hii.
Msanii anayetikisa Afrika.
Wewe utakuja kuniambia atakuja msanii anaotikisa Afrika. Alafu kuna kitu Yanga atakuja kukifanya, hii ni surprise, itatangazwa Ijumaa. Kuna kitu atakuja kukifanya, hicho kitu kikifanyika sio Afrika, dunia mzima itaangalia siku ya mwananchi wa Yanga. Hatuwezi kuweka wazi kwa sasa hivi kwa sababu mbele kuna mwenzetu anayefanya tamasha. Sisi tukisema kitu gani tunachotaka kukifanya, wataiga. Watafanya wao, tuonekana sisi tunafanya tunaiga. Ila kuna kitu tutakifanya, lazima dunia mzima itaangalia Benjamin William Mkapa.
Kuna wachezaji walikuwa wakiona matamasha haya kupitia clip kipindi hiko hawakuwa Yanga Afrika. Tunamaanisha wachezaji wapya kama wakina Lassine Kouma, wakina Doumbia, wakina Musa Balakonte, na pia walikuwa wakiona paredi pia za ubingwa kupitia clip, ina maana, si ndio? Hawajawahi kuwa kwenye hiyo moment. Labda hii inatengeneza tafsiri gani kwao wanapoenda kuanza msimu? Kabla msimu kuanza wanaenda kuona lile nyomi la wananchi pale Benjamin Mkapa.
Hili kwanza la kwanza, wao wenyewe wanaenda, yaani wao wachezaji wapya wao walikuwa wanaona kwenye TV. Si ushaelewa? Ila sasa hivi wanachoenda kukiona, kujua kuwa na wao wenyewe watajiaminisha, sawa, na watajiamini kweli tumekuja kwenye klabu kubwa barani Afrika. Si ushaelewa? Lile nyome wataenda kulikutana nalo uwanja wa Benjamin William Mkapa. Wao watajua kweli ndoto zao zimefanyaje? Zimetimia. Ndani ya Afrika Mashariki na Kati, sawa, hakuna mchezaji asiyotaka kucheza Yanga Afrika. Kwa vikombe, sawa, kuishi vizuri, sawa, kwa maslahi ya maisha, Yanga peke yake. Wewe tokea uingie uongozi wa kina Engineer Hersi, hujawahi kusikia Yanga Afrika watu wanalalamika hawajapata posho au mshahara, kwa sababu watu wanatimiziwa kwa wakati, na ndio maana timu yetu inafanya vizuri. Uongozi umeenda kutusajilia quality ya wachezaji. Na sisi kwa nini tunaongea hivi, tunajitapa? Sisi timu yetu ya mwaka jana Babu Ali wametoka wachezaji wawili tu. Unamzungumzia Aziz Ki, tunamzungumzia na Khalid Aucho, first 11. Ilobakia bado ile ile. Walichokifanya uongozi wa Yanga kwenda kuongeza quality nyingine ya kwenda kuleta ubishani. Leo hii tunaizungumzia Yanga, tunaizungumzia sisi leo hii. Mchezaji akitolewa sabu, yule anaoingia timu pinzani inasema bora angebaki yule yule. Sisi tumepania. Na ndio maana tumeiangalia timu yetu kwa uwezo wetu, sawa. Tunaona kabisa sisi tunaenda kuchukua kombe tena, na ndio maana tumekuambia tunakuja na tunapiga kichwani. Hii maana tunapiga kichwani na maana kubwa sana. Tumeiangalia timu yetu, ndio maana tumeweka msemo huu. Sio kama tumekurupuka kwenda kusema tumeweka msemo huu.
Ina maana zile goli 5-5 mlizokuwa mnapiga watu pale mlikuwa mpigi kichwani, ndio mnaanza dozi ya kupiga kichwani sasa.
Pale tulikuwa tupigi kichwani. Shehe wangu Babu Ali, afadhali timu ya mwaka jana ina huruma kuliko hii timu ya mwaka huu. Hii timu ya mwaka huu haina huruma. Kuna mtu anaitwa Anda Boeli. Zamani sisi tulikuwa tunakaanga chipsi sana. Unajua ukaanga chipsi uwanjani? Likikosea, likikosea, mwaka huu hamna. Mwaka huu ikiwekwa imo. Ikiwekwa tunashangilia, hakuna ukaanga chipsi. Tunawaambia wanachokifanya vizuri kuongeza mabeki na makipa.
Wanachofanya kizuri.
Wanachokifanya vizuri kuongeza mabeki na makipa. Balaa linakuja si dogo.
Hivi timu gani ambayo unaona msimu unaokuja kwa sajili ambazo zimefanyika katika vilabu vyote labda inaweza kwenda kuwapa changamoto katika ligi kuu Tanzania bara?
Mimi nimewaangalia Yanga karibuni mechi tatu. Nimeangalia Yanga karibuni mechi tatu kwa Tanzania mimi sioni. Yaani labda itokee tu kwa vile mpira unadunda. Yaani bahati mbaya. Yaani bahati mbaya. Sioni Yanga kwenda kupoteza mechi mbili. Msimu sioni Yanga kwenda kupoteza mechi mbili.
Kumbuka Singida Black Stars bwana, kwanza wana kocha Miguel Gamondi, anawafahamu vizuri. Wana Khalid Aucho, bila shaka huwezi kumpinga, ni mchezaji mzuri sana. Inasemekana pia kutakuwa na wachezaji wengine kama Chama, kuna Nixon Kibabage. Yaani ni wachezaji ambao quality yao wameshacheza Yanga Afrika na kuna wengine bado na nafasi ndani ya Yanga Afrika hata wakirudi.
Sisi tunawajua wachezaji.
Uogopi kwenye hilo?
Sisi tunawajua vizuri wale wachezaji. Mimi nawapongeza sana Singida, wameenda kupunguza magoli.
Nakwambia Babu Ali utakuja kuniambia mimi naomba Singida. Yaani nimewashukuru sana. Wameona mbali kuja kupunguza magoli Babu Ali.
Ana roho mbaya.
Hey. Sasa Gamondi analombasi anacheka. Wewe tokea kocha wa Yanga aje umeona hata tabasamu lake? Wewe unaambia Gamondi ana roho mbaya. Kocha wa Yanga utokea amefika. Kuna mwandishi yoyote kaona tabasamu lake?
Kada hajaonekana, lakini kimbinu kuna mwingine ambaye anacheka anaweza akawa ni ndio acheki kwenye mbinu.
Rafiki yangu kawaulize Tabora Yanga ni nani? Hii Yanga mwaka huu ni nani? Tabora akapigwa chuma 4, mwalimu hajashangilia na wala hajacheka.
Soro level ya Tabora na Singida tukiangalia tutaweza compare. Ndio yale tulikuwa tunabishana na Uchebe hapa Bandari na Gor Mahia.
Kwa level ukiniambia kwa level, mimi nitakwambia kwa ligi iliyoisha. Sawa. Mimi nitakwambia Tabora ndio bora kuliko Singida.
Tabora ni bora.
Kuliko Singida kwa sababu ubora wangu mimi sijaangalia kashika nafasi ngapi. Tabora ndio alileta upinzani kwa Yanga. Tabora kafungwa mechi moja, mechi moja akashinda. Singida akapigwa zote. Si ndio unaelewa? Ndio maana nikakwambia sisi mwaka jana tulipoteza mechi mbili. Tumefungwa mechi mbili. Tumefungwa na Azam, tumefungwa na Tabora. Na ndio maana nikwambia usajili tulienda kuweka mwaka huu. Sioni Yanga kwenda kupoteza mechi mbili. Babu Ali hii clip iweke.
Huoni kwenda kupoteza mechi mbili.
Hakuna Yoyote ile.
kwa timu yoyote. Hata kwa upande wa watani zenu.
Nani?
Watani zenu wajui mpaka wanauliza nani?
Sasa rafiki yangu nakuja kuizungumzia timu ina wachezaji wa kumkopo wanne. Au iende kubishana na Yanga kweli? Kweli? Hii si hatari. Wewe wao shughuli yao na sisi. Mtaenda kuiona tarehe 16. Huku tena tuache. Sasa hivi tunaongelea siku ya mwananchi. Ndio maana unaona sisi hata hiyo habari yao sisi hatuzungumzi. Sisi tunaongelea siku ya mwananchi tu. Sasa sisi tunajua wao ukifika wakati tunalala nao.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756, email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.